Kwamba kama umezaliwa mara ya pili unatakiwa kuishi kwa imani. Futa leo hii kwenye akili yako kwamba una alternative, una mbadala. Huna mbadala. Mbadala wa imani ni dhambi. Period. Tunaelewana? Ama hatuelewani? Sasa usisahau kitu Yakobo alisema. Imani ambayo haina matendo, hiyo imani haizai. Hiyo imani ni tasa. In fact anasema imani ambayo haina matendo, hiyo imani imekufa. Kwa hiyo sio ukakae umejidanganya mimi nina imani, alafu hiyo imani yako haiambatani na matendo. Matendo nini? Matendo yanayozaliwa kutoka katika neno la Mungu. Na hivi vitu wala sio vigumu. Watu wengi walikuja kwenye huduma, mlikuja mnakemea shetani usiku wa manane, asubuhi, mchana, mkivuka barabara, mkirudi, mkikata kona, mkifanya nini? Kila kitu ni shetani, nafunga, nakata, napiga, napasua, na bado ulikuwa unapitiwa. Lakini ulivyofundishwa ukaachilia imani yako kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, kwamba nilikufa, uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Malaika wa Bwana wamefanya kituo kuwazungukia wale wamchao ili kuwaokoa, na malaika wa Bwana analinda katika njia zangu zote. Kwa sababu hiyo nitalala usingizi mnono, sitakuwa na shida yoyote. Ulivyokubaliana alafu ukaacha maombi yako ya kipuuzi ukalala, ulishambuliwa? Why? Hukushambuliwa, si ndio? Siku ulipoamua tu kwamba hichi kilichosemwa ni kweli, kama nina ulinzi nitalala sina wasiwasi, ukaamua kulala bila kuwa na wasiwasi, ikafanya kazi. Sasa kwa nini maeneo mengine hutaki kufanya hivyo hivyo? Ha? Wengine walikuja kwenye huduma spana mkononi afya. Ha? Mkajifunza kwamba unaweza ukaishi bila kuumwa, ukakubali kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulifanya nini? Ulipona. Sheria ya roho wa uzima iliyo katika nani? Kristo Yesu imekuweka huru na sheria ya dhambi na nini? Ulivyokubali ugonjwa ulichapa mwendo, kuchapa mwendo. Na hata siku ukitaka kubipu unaofanyaje? Unaushangaa ugonjwa unafanya nini? Unaingia mitini. Kwa nini maeneo mengine hamtaki kufanya hivyo? Sijafika hata kwenye somo bado, yani niko kwenye utangulizi. Kwa nini hutaki kufanya hivyo kwenye maeneo mengine? Kwa nini hautafuti Mungu amesema nini? Alafu baada ya kujua Mungu amesema nini, ukaanza kuenenda sawasawa na Mungu alivyosema, kama ulivyofanya kwenye eneo la ulinzi, kama ulivyofanya kwenye eneo la afya. Why? Huh? Kati ya kitu ambacho napata nacho kazi kwenye huduma kama hii, hii huduma ni kwa maana ya idadi ya watu ni ndogo, hatuko watu wengi, lakini watu wakisikia vitu ambavyo labda Bwana Yesu ametupatia na namna ambavyo tunaendesha maisha na wakatuona hivi, na ni kila mtu anataka kujiunga na Huruma Gadi, Bwana ameniambia nije nifanye kazi huduma na wewe, alafu akaa baada ya muda asipopata hela anaanza kulalamika. Sasa nipe sababu moja kwa nini nikupe hela. Kipi bora? Nikupe samaki ule siku moja, ama nikufundishe kuvua samaki alafu uweze kula maisha yako yote samaki? Kipi bora? Lakini guess what, mlokole hataki kufundishwa, anataka apewe. Yeye tunajaribu kumfundisha mtu aishi kwa imani, kwa sababu hiyo ndio inamhakikishia yeye kushinda eneo lolote la maisha yake. Kwa hiyo anasema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani.
Sasa tupige hatua kidogo. Imani ni nini? Kufuatana na Waebrania 11:1 anasemaje? Imani ni kuwa, naomba mtu asomee kwenye nani ile ya Makabayo ile. Kusadiki kabisa. Nani ana Biblia ya Makabayo? Kusadiki kabisa. Naomba niongezeage hili neno. Hili neno huwa ni la kwangu, naliongezea. Uwepo wa nini? Wa mambo tusiyo yaona. Sawa? Sawa si sawa? Hivi vitu ni very simple. Okay, wewe very simple. Ulizaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 16 mwezi wa 11
Mwezi wa ngapi? Mwaka gani?
mwaka 84,
Mwaka 84. Wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ulikuwepo? Ulishuhudia? Mbona unacheka? Ulishuhudia? Wewe ulijuaje? Uliambiwa. Si unaona? Kwa hiyo akaambiwa, sasa anakueleza kwa mbwembwe zote kabisa. Yeti Mungu akija akikwambia unapata shida. Think. Ndugu yetu amekaa kwa mbwembwe kabisa, anakuambia, anakupiga tarehe, anakupiga na mwezi, anakupiga na mwaka, na anakuambia kabisa Dar es Salaam. Alikuwepo? Niliambiwa. Mnaanza kunyana. Ninachotaka kusema ni kitu hichi. 90% labda na zaidi ya mambo ambayo unayazungumza ama kuyafanyia kazi ni mambo ambayo umeambiwa. Machache umeyaona, lakini mengi ni ya nini? And yet ukiambiwa, let's say unatafuta kazi leo hii, mtu anakuja akwambia nimesikia kuna nafasi bandarini. Utatoka hapo utaenda bandarini. In fact utamuuliza vigezo gani anataka wewe, utakiwa uandike barua uweke na vyeti vyako. Aha, utatoka hapa utakwenda bandarini. Sio kwamba una uhakika, umeambiwa tu kwamba kazi inapatikana. Kwa kuwa unatafuta kazi utaenda. Yetu unakuja kwenye neno, Mungu anakuambia fanya hivi. Unasema sifanyi mpaka nione. Nini? Tunaelewana? Okay. Sasa kwenda mbali sana. Anasema imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyo yaona ama mambo yasiyoonekana. Lakini yapo lakini huyaoni. Si ndio? Kama vile ambavyo wanaulizaga watu, wangapi wanajua, wanafahamu kwamba New York imejaa magorofa, kila mtu anaweka mkono, alafu uliza wangapi wamefika New York? Hakuna. Labda utakuta ni mmoja tu katika mkusanyiko mzima. Lakini wengine watakwambia New York ina magorofa. Nini nimeona kwenye unajuaje kwamba yale magorofa uliona yalikuwa ni ya New York na sio sehemu nyingine? Wajuaje New York ni kama kijijini, kama Mgombani kule kwetu Chagari, ama kama huko wapi huko, ama kama sasa ni mbuga? Wajuaje? Unasema nimeona, nimeambiwa. Umefika? Sijafika. Kwa hiyo umeambiwa. Si tunaishi kwa kutumia taarifa ambazo tumeambiwa. Mimi nakumbuka M-Pesa na Tigo Pesa ilivyokuja. Sikutaka kutumia, sikuwa na uhakika na hela zangu. Mpaka akatokea mtu akaniweza, akatuma shilingi 100,000 kwenye Tigo Pesa. Kwa hiyo ikabidi niingie, sio? Kwa sababu naitaka ile hela, haleluya. Kwa hiyo nikaingia nikajaribu, alafu nikaona nimefanya kazi. Lakini mwanzo nilikuwa sielewi. Na hana nyela ninachozungumza. Kwa hiyo anasema imani, kwa hiyo mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani. Kwa maneno mengine anasema mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana, si ndio? Na anasema chanzo cha imani ni kufanya nini? Ni kusikia. Kusikia nini? Habari njema, si ndio? AKA neno, si ndio? Kwa hiyo kwa maneno mengine neno la Mungu ndo linakueleza, linakusaidia kueleza hali ilivyo rohoni. Wewe huoni, lakini lenyewe linakuambia pakoje.
Ndiyo.
Nani ananielewa? Sababu kwamba hauoni haina maana kwamba hivyo vitu havipo. Sababu kwamba kwenye hichi chumba huoni picha za video haina maana hamna picha kwenye hichi chumba hapa. Tungekuwa na TV hapa na kingamuzi, utakamata ITV, utakamata sijui CNN, utakamata sijui Wasafi TV, Clouds FM, nini sio FM, Clouds TV, si utakamata. Ungekuwa una redio hapa, kuna sauti za kila aina ndani ya hichi chumba hapa. Ila ni kwa sababu hauna chombo maalum. Kwa hiyo ukitaka kujua Mungu anasema nini kuhusu jambo fulani, Mungu anasema nini kuhusu afya yako, unaenda kwenye neno lake. Alafu ukifika utakuta maelekezo aliyokupa. Ukitaka kujua kuhusu habari ya hela, habari ya utajiri, habari ya ustawi, unaenda kwenye neno lake utakuta kitu ambacho amekwambia. Ukishakuta amekwambia, unatakiwa kufanya nini? Kubaliana na hicho alichokisema. Inaeleweka? Eleweki? Ama ninawaacha? Huwezi ukaamini kila kitu isipokuwa Mungu. Jamani, huo ni utaira. Si ukisoma Hesabu ile 23:19 anasema Mungu si mtu atasema nini? Uongo. Si mwanadamu atafanya nini? Ajute. Iwapo amesema atafanya nini? Atatenda. Na kama ameahidi atafanya nini? Atatimiza. Mwanzo nilikuwa nasomaga nikawa najua kwamba hayo maneno kazungumza Balaam. Na ni kweli alitoka kwenye kinywa cha Balaam. Mpaka ukirudi mstari wa 14 15 pale juu, Mungu anamwambia nenda, alafu nitatia maneno katika kinywa chako. Kwa yale maneno ya nini? Hesabu 23:19 ni maneno ya Mungu muumba wa mbingu na nchi mwenyewe. Anakuambia mimi si mtu, mimi si mwanadamu, sio muongo, na wala nikisema siwezi kushindwa kutimiza. Huyu ni Mungu. Unajua saa ingine tunafanya vitu vinakuwa vigumu mno. Ngoja nionyeshe kitu kimoja alafu tutapiga hatua. Twende Mhubiri. Sasa mbona nitapotea njia? Itafika. Twende Mhubiri. Mnasema umefundisha somo la imani sana. Ya, nimejitahidi. Kenneth Hagin alifundisha miaka 60 na bado watu hawajui imani mpaka leo. 60 years. Yule mzee tangu siku ameanza kufundisha mpaka siku ameondoka. And guess what? Alikuwa anafundisha kupitia Marko 11:23 hadi 24. Hiyo mistari miwili tu. Kazunguka dunia nzima. Mhubiri, nimesema Mhubiri ngapi? Sijasema. Mhubiri 11 nadhani. Mhubiri 11 mstari wa 5. Anasema hivi: kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Anayefanya mambo yote nani? Anasema, okay, nani hapa anajua mifupa inavyotengenezwa tumboni mwa mama mjamzito? Hivi mmewahi kutafakari? Nani hapa amesemaga mimi wamefunga ndoa sasa mimi sitaki watoto hapa mpaka nieleweshwe. Mnionyeshe, mthibitishe. Yupo? Okay, guess what? Unachukua mbegu ya mwanaume, maji, yai la mwanamke, maji, unachanganya maji matupu, Si ndio? Baada ya miezi 9 anatoka mtoto. Ana mifupa. Mifupa imetengenezwaje? Na? Wengine watoto wanatoka wana nywele. Umewahi kuona watoto wengine wanatoka wana afro? Hamjawahi kuona? Mtoto anazaliwa ana afro. Sijawahi kusikia wenye meno, inawezekana wapo. Sijawahi kusikia ndo. Na anaanza kupata picha. Anasema kama vile ambavyo hujui huo mchakato unavyoendelea ndani ya tumbo la mwanamke, ndivyo ambavyo huwezi kuelewa kazi za Mungu. Mungu anafanya mambo yote. Kwa hiyo utakao ufanye nini? Wewe amini. Na ukiamini fanya sehemu yako. Wewe una sehemu yako ili huyo mtoto azaliwe. Sasa wewe funga ndoa alafu mmoja akae kaskazini, chumba cha kaskazini, na mwingine akae chumba cha kusini. Muone kama mtapata watoto. Hamnaga watoto wanazaliwa kwa remote. Yes, ni Mungu ndiye anayefanya mambo yote, ni Mungu ndiye anayeumba, ni Mungu ndiye anatengeneza mfumo mzima. Lakini wewe kama mwanadamu una ushiriki wako katika huo mchakato wa kusababisha hicho ambacho kinatakiwa kipatikane. Inaeleweka eleweke? Inakuja kuja ikuje? Na ndio maana nakwambia mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Inakuja ama ikuje? Kwa hiyo labda badala ya kukaa unaumiza kichwa kwamba itakuwaje kuwaje, itakujaje kujaje, labda wewe ufuate ufanye kile ambacho umeambiwa. Si ndio? Kwa mwanamke anayetaka mtoto tafuta nani? Mwanaume. Na mwanaume anataka mtoto tafuta nini? Fuata utaratibu wake aliosema. Nenda kwenye neno, angalia. Inapokuja kwenye habari ya ustawi amesema nini? Inapokuja kwenye habari ya mahitaji yako kuhudumiwa na Mungu, Mungu ameelekeza nini? Inapokuja kwenye habari ya afya na uponyaji amesema nini? Inapokuja kwenye habari ya uzima amesema nini? Inapokuja kwenye habari ya baraka na ustawi na mafanikio amesemaje? Nenda kasome alichokisema, fanya. Sio ngumu wala. Okay. Kwa hiyo anasema mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Unaposadiki, unapoamini uwepo wa mambo yasiyoonekana, ndio hayo mambo yatatoka huko yalipo yasikoonekana yaje kwenye yanakoonekana. Twende Waebrania 11:3 ile. Tusome alafu nitakuwa nimekaribia kuanza somo langu. Si leo ilikuwa ni utangulizi. Honestly nimechoka yani. Nimechoka kuona watu kila siku wana sura za kushindwa yani. I'm tired of it.